Ya siasa kata ya Mzimuni imefanya ukaguzi wa miradi ya maendeleo inayotekelezwa katika kata hiyo, ikiwemo ujenzi wa barabara ya kilomita 8 kutoka Magomeni Mapipa hadi Mabibo pamoja na daraja la juu katika mtaa wa Mikumi, ambako Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alitoa kiasi cha shilingi bilioni 17 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi hiyo. Hamisi Suleiman anaripoti.
Kwa mimi nilivyokuwa na usiku napigiwa simu na wananchi, maji yameingia ndani. Alafu leo nimeona hali imekuwa hivi, nisiseme kaupiga mwingi, nisemeje jamani?
Diwani wa kata Mzimuni Manfred Lioto akiwa na kamati ya siasa kata hiyo wamempongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kupeleka fedha nyingi katika miradi ya maendeleo wananchi na kwamba imesaidia kupunguza adha ya msongamano wa magari, ajali pamoja na nyumba zao kujaa maji nyakati za mvua.
Hii barabara imepunguza traffic jam kubwa sana ya Morogoro Road. Sasa hivi watu wanaoenda Mburahati, wanaoenda Mabibo wanapita hapa. Kwa hiyo Morogoro Road mzigo umepungua na watu wanaenda kazini kwa wakati na wanarudi kutoka kazini wanafika muda mwafaka nyumbani. Hii ni katika vile vitu ambavyo Mama Samia Suluhu Hassan anavitekeleza kwa ngazi ya taifa.
Kwa hiyo kabla ya hapo kulikuwa kuna adha kubwa, watoto walikuwa wakigongwa, watu ajali mbalimbali zilikuwa zikifanyika, lakini sasa kupitia fursa hii kwanza, barabara hii imepandisha hadhi mtaa wangu, lakini vile vile baashiria mbali kupandisha hadhi, mazingira yamebadilika, yamekuwa ni ya kisasa zaidi, lakini kubwa zaidi tumeweza kutekeleza ilani hii kwa kishindo.
Lakini niseme kwamba katika swala zima la utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ndani ya kata yetu, sisi tumefarijika sana uwepo wa barabara hii na hii miradi inayotekelezwa ndani ya kata yetu.
Miradi mingine iliyokaguliwa na kamati hiyo ni pamoja na ujenzi wa uzio katika shule tatu za msingi na sekondari Mzimuni pamoja na shule ya msingi Mikumi ili kudhibiti usalama na utoro kwa wanafunzi. Wakati huo huo, umoja wa vijana wa CCM kata ya Kisutu umefanya matembezi ya amani ya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika utekelezaji wa ilani ya chama hicho, huku pia wakijipanga kuhakikisha wanaisemea miradi yote inayotekelezwa kwa wananchi katika kata hiyo.
Lakini pia tunaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais na kumpongeza kwa kazi nzuri anayoifanya katika wilaya yetu ya Ilala. Tumeona ametoa bilioni 60 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa 361 ambayo mpaka kufika hivi sasa wanafunzi wanaenda kujiunga na kidato cha kwanza Januari wote kwa pamoja, hakuna muhula muhula kwamba wataingia awamu ya kwanza awamu ya pili.
Amekuwa mfano bora wa kuigwa kwa kiongozi, amekuwa akitupa hamasa hasa sisi mabinti. Kwa sasa mabinti tukitaka kuingia kwenye uongozi hatuyumbishwi kwa kuona jinsi amiri jeshi mkuu mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi anazozifanya.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Halmashauri ya wilaya ya Singida Vijijini imegawa vishikwambi 841 kwa walimu wa shule za sekondari.